Hello Mr. Jacob, habari?
Halo?
Naam, kiongozi, habari?
Nzuri za kwako?
Salama tu za majukumu.
Nzuri kabisa.
Ngoja tuone kama watajoin, maana hawa inabidi tuwasubirie kidogo kama dakika 5.
E, ni kweli.
Dakika 5 asipoingia basi inabidi na yetu mtu ufanye kwa nani, kwa ajili ya YouTube pia.
E, ni muhimu.
Mm.
Maana ukote ni nani ni muhimu kufanya hata kama hawajatokea, maana utaitumia kwenye shughuli zingine.
Mm, yeah, yeah, sure. Ngoja tuwasubirie.
Ndio. Sawa, hamna shida. Ngoja na mimi kuna ambao niwatumie tena ambao walikuwa wanataka link.
Na okay, sawa sawa.
Sawa.
Ningependa kuwakaribisha katika webinar yetu hii ya siku ya leo, na kama utakuwa ni mgeni katika mafunzo yetu haya ya Jumapili ambayo huwa tunayafanya, basi ningekuomba uweze kuchukua muda wako uweze kushare na wenzako masomo haya ambayo huwa tunajifunza kila siku ya Jumapili. Lakini vile vile ningependa kukaribisha katika group letu ambalo ni special kwa ajili ya watu ambao tunawapatia mafunzo haya kila siku Jumapili. Kwa wewe ambaye inawezekana uko unapata masomo yetu kupitia YouTube channel yetu, ningeomba uweze kuchukua muda wako na kuweza kusubscribe katika channel yetu, lakini vile vile ningekuomba uweze kushare na marafiki uliokuwa nao, uweze kushare na ndugu uliokuwa nao, uweze kushare na wale watu wa karibu uliokuwa nao juu ya masomo haya ambayo huwa tunaweka katika YouTube channel yetu. Kumbuka kwamba lengo letu katika mwezi wa 7 unapoenda kuisha tuwe na wanafamilia 2100. Sasa hatuwezi kufikia malengo haya pekee yetu, lazima tuweze kupata ushirikiano pia kutoka kwako. Kwa hiyo share na wengine, lakini vile vile uhakikishe kwamba unafuatilia masomo haya kwa umakini sana kila siku pindi unapoweka masomo haya. Katika siku ya leo ningependa tuende kujadili somo ambalo linahusiana na mbinu 4 za kutawala siku yako. Na ninapozungumzia kuhusu kutawala siku yako, ninachozungumzia ni kwamba wewe uweze kuwa productive, uweze kuwa na matokeo mazuri na masaa yako 24 katika siku. Na hii ni kwa sababu idadi kubwa sana ya watu wanashindwa kuweza kunufaika na masaa 24 ya siku kwa sababu wanashindwa kujua ni mbinu gani ambazo wanaweza kuzitumia ili mwisho wa siku waweze kunufaika na masaa 24 katika siku. Na nikwambie tu kitu kimoja, kama ulikuwa hujui, ni kwamba wewe jinsi unavyopangilia siku yako ndivyo ambavyo unajipangia matokeo ya kuyapata katika maisha yako. Yaani siku moja inaweza ikawa ni tafsiri ya matokeo makubwa au madogo katika maisha yako. Kwa sababu masaa 24 ya siku moja ni yapo kila siku. Kwa hiyo unapochemsha kuweza kufanyia kazi masaa yako 24 vizuri katika siku, ina maana utaendelea kutumia masaa yako 24 ya siku zingine vibaya. Kwa hiyo ni lazima uweze kumaster kujua jinsi ya kutumia masaa yako 24 kwa siku moja vizuri zaidi. Uweze kuwa na mbinu za kuweza kuhakikisha kwamba unatawala siku yako na uweze kuwa productive katika siku yako moja kwanza. Ukifanya vile na utakapokuwa vizuri katika kutawala siku yako moja, ina maana utakuwa na uwezo wa kuweza kuendelea na utaratibu ule ule katika siku zingine ambazo zinafuata. Kwamba ukimaster ukiwa na utaratibu wa siku moja, utaratibu ule ule unaweza kutumia kwa siku inayofuata, siku inayofuata, siku inayofuata, na ukawa na matokeo mazuri katika kitu ambacho unakifanya. Changamoto kubwa ambayo inakumba watu wengi na wanashindwa kuweza kuona matokeo mazuri katika vitu ambao wanafanya ni kwa sababu hawana ratiba maalum, hawana mbinu maalum za kuweza kujua ni namna gani wanaweza katawala siku au wanaweza katawala masaa yao 24. Sasa mimi naenda kufundisha ni mbinu gani ambazo nataka kuweza kuzitumia ili uweze kutawala siku yako au ili uweze kutawala masaa yako 24 katika siku. Naomba tuweze kuwa pamoja, na kwa muda huu mchache ambao tunao uweze kuondoka na kitu, na uachane na yale masuala ya kusema kwamba mimi sijui leo hii nimefanya kitu gani cha maana. Uachane na yale masuala ya kusema kwamba mimi sijui masaa yangu 24 yameweza kunipatia nini. Uweze kuachana na yale masuala ya kusema kwamba wiki imeisha lakini sioni chochote kile cha muhimu ambacho nimeweza kukifanya. Kwa mbinu hizi zitakusaidia sana katika shughuli zako ambazo unazifanya. Mbinu hizi ambazo nimeweza kuandalia, nimeweza kuandalia mbinu 4 kama nilivyokuwa nakwambia. Na mbinu hizi ni mbinu ambazo ni nyepesi sana. Na inawezekana pia kuwa umesikiliza kwa watu wengi sana wakiziongelea, lakini leo hii mimi ninapoenda kuongelea na wewe au ninapoenda kuongea na wewe kuhusu hizi mbinu, naomba uweze kutoa akilini kwako zile mbinu zote ambazo ushawahi kufundishwa. Toa akilini kwanza vile vitu vyote ambavyo umeshawahi kuambiwa kuhusu vitu ambavyo naenda kuongea na wewe, kwa vitu ambavyo unaviona katika screen yako katika siku ya leo. Kwa sababu nataka niweze kuongea kitofauti na wewe kusudi uweze kuona njia nyingine mpya au uweze kuongeza kitu kingine kipya katika vitu ambavyo ulishafundishwa zamani. Na kama kwa huelewi vitu hivi, pia ni muda mzuri wa kuweza kuzingatia vitu hivi ambavyo nitakufundisha katika siku ya leo. Mbinu ya kwanza ambayo nataka kuizingatia kusudi uweze kutawala siku yako.
Na ili uweze kuwa productive katika masaa 24 ni uweze kuorodhesha vitu vitatu vya kufanya kwa siku. Siku yako haiwezi kaa na maana wala hauwezi ukaitumia vizuri endapo haujui nini unapaswa kufanya katika siku. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana pindi unapoanza siku yako uweze kuwa na vitu vya kufanya. Usiamke tu ukasema kwamba mimi nitafanya chochote kile ambacho kinakuja mbele yangu. Hapana. Ni lazima uweze kuwa na muda, ni lazima uweze kuwa na vitu katika muda wako vya kufanya. Masaa 24 ni masaa ambayo yanatakiwa yaweze kube implemented katika kufanya jambo fulani ambalo ni productive katika maisha yako. Lakini ukisema kwamba mimi nitafanya chochote kile ambacho kinakuja mbele yangu au nitafanya chochote kile ambacho napaswa kuweza kukifanya kwa siku, hiyo haitaweza kukupa motivation au hamasa ya kuweza kutawala siku yako. Ni lazima uweze kuwa na vitu vya kufanya katika siku. Kwa hiyo orodhesha vitu vitatu vya kufanya kwa siku. Nikamaanisha kwamba kuna kitu ambacho unaweza kuorodhesha kwamba kwa masaa 8 ya kufanya, au unaweza kusema kwamba labda mimi huwa nalala masaa 8. Nabakiwa na masaa 16. Ukasema katika masaa 16 nakuwa na masaa 4 ambayo nitatumia katika shughuli zangu. Unabakiwa na masaa 12. Masaa 12 gawanya kwa vitu vitatu. Ina maana katika vitu vitatu unatakuwa na vitu vinne vya kuhakikisha kwamba vitu vyako vitatu unavifanya. Kwa hiyo ina maana masaa 12 inahakikisha kwamba unafanya vitu vyako vitatu katika siku. Masaa 8 ni katika shughuli zako zingine binafsi, lakini kama ni masaa 8 unalala masaa 8, hiyo pia unaweza ukaweka pembeni. Kwa hiyo masaa yako 24 kwa vitu vyako vitatu vitakuwa vimefiti vizuri zaidi. Na unaposhindwa kuweza kuwa na vitu vya kufanya katika siku, na utakuwa ni mtu wa kupelekeshwa, hautaweza kueleweka. Yaani maana chochote kinachokuja mbele yako utakifanya. Rafiki yako akwambia fanya shughuli fulani utafanya kwa sababu hauna ratiba maalum au hauelewi unataka kufanya nini. Kwa hivyo orodhesha vitu vyako vitatu ambavyo unataka kufanya kwa siku, uwe navyo na uvijue kabisa. Mbinu ya pili, tenga dakika 20 au dakika 30 kufanya mazoezi. Kwa sababu vitu vyote hivi ambavyo nakuelekeza hauwezi ukafanya kama hauna afya. Mfano mimi kwa upande wangu huwa napenda sana kutembea. Kwa hiyo kwa siku huwa nakuwa na dakika 20 au dakika 30 kwa ajili ya kutembea. Siku zingine huwa nakimbia. Kwa hiyo it depends na wewe mwenyewe unapenda kufanya mazoezi kwa namna gani. Lakini cha msingi tenga muda masaa 20, I mean dakika 20 mpaka dakika 30 kwa ajili ya kufanya mazoezi kusudi uweze kujenga mwili wako na kufanya activities zingine. Kwa sababu hauwezi ukafanya vitu vyako vitatu ambavyo umepangilia kwa siku endapo hauna afya. Kwa ni lazima uweze kuwa na vitu, uweze kuwa na muda wa kufanya mazoezi kwa namna yote jinsi unavyopenda wewe, kusudi uweze kujenga mwili wako, uweze kuwa active kufanya vile vitu ambavyo umeweza kuviorodhesha. Mbinu ya tatu ni vunja yale malengo yako makubwa katika sehemu ndogo. Kuna watu ambao unaweza kukuta kwa siku wanakuwa na vitu vitatu ambavyo wameweza kuviorodhesha kuvifanya, lakini wanashindwa kuweza kuvifanikisha kwa sababu wanataka kufanya vile vitu kwa ukubwa wa vile vitu jinsi ulivyo, kitu ambacho ni makosa. Ili uweze kufanikisha jambo lako, hakikisha ile jambo lako kubwa umeweza kulitenga katika sehemu ndogo ndogo. Kama ndio umejiwekea malengo kwamba mimi nitakuwa nimejiwekea ratiba kuweza kusoma kitabu, usitaki kusoma kitabu chote kwa siku moja. Vunja lengo lako la kuweza kuweka kusoma kitabu chote kwa kuanza kusoma kitabu katika malengo madogo madogo. Kama ni kuanza na peji, anza na peji 10 10, anza na peji 20 20. Hiyo itakusaidia kuweza kufanikisha lengo lako la kuweza kusoma kitabu. Na utakuta kwamba ndani ya wiki umemaliza kitabu chako. Kwa hiyo yale malengo makubwa uliokuwa nayo, jaribu kuyavunja katika sehemu ndogo ndogo ambazo zitakusababisha kwamba siku kuja kuunganisha uwe umeshakamilisha ile lengo lako kubwa. Usifanye kitu kwa ukubwa ambao unauona. Vunja kile kitu katika udogo udogo dogo kusudi uweze kukifanya, kukimaliza kwa siku. Labda leo umemaliza namba 1, leo umemaliza namba 2, kesho namba 3 na kuendelea mpaka jambo lako unalikamilisha kwa muda ambao unapaswa uweze kulifanya. Kwa malengo yako makubwa uliokuwa nayo usiyafanye kwa ukubwa ambao unauona, utakata tamaa na hautakuwa na hamasa kuweza kuendelea kulifanya pindi unapokutana na changamoto. Vunja katika malengo madogo madogo na fanyia kazi katika yale malengo madogo madogo uliokuwa nayo ili uweze kupata motivation au hamasa kuweza kuendelea kupigana kuhakikisha kwamba unakamilisha yale malengo uliokuwa nayo. Kwa hiyo kama ni kwa siku umejiorodheshea vitu vitatu kuweza kufanya, hakikisha vile vitu vitatu, kama kuna jambo moja ambalo ni kubwa kuweza kulifanya kwa siku, likate katika sehemu ndogo ndogo. Kama ni masaa jambo la tukao lifanye kwa masaa 4, basi hakikisha kwamba masaa kila lisale moja linakuwa na shughuli ya kufanya mpaka ukamilishe jambo lako kwa masaa 4. Kwa sababu nilikwambia kwamba katika kuorodhesha vile vitu vyako vitatu kwa siku, ukitenga masaa 12, ukiachana kwamba labda unakuwa na masaa 8 kufanya vitu vyako binafsi, unakuwa na masaa 8 ya kulala, unabakiwa na masaa 12 kwa ajili ya kufanya vitu hivi vitatu. Na ukigawanya kwa tatu, ina maana kila jambo linakuwa na masaa 4 kwa ajili ya kuweza kuliaccomplish au kulikamilisha. Kwa Kwa hiyo kama jambo lako ni kubwa kuweza kulikamilisha katika ile masaa 4 ya jambo moja moja, kwenye jambo moja hapo kama ni masaa 4, ina maana lisaa la kwanza kuwa na vitu vidogo vya kufanya, lisaa la pili kuwa na kitu cha kufanya, lisaa la tatu kuwa na kitu cha kufanya, mpaka lisaa la nne kuwa na kitu cha kufanya, ambavyo moja kwa moja ukija ukavijumlisha vitu kwa masaa 4, huo umekamilisha kile kitu ambacho umekiorodhesha kwamba unataka kufanya kwa siku. Kwa hiyo vunja malengo yako makubwa katika sehemu ndogo ndogo. Cha nne na cha mwisho, mbinu ya nne na mwisho ambayo ni nadhani ni rahisi sana kuweza kuifuata, ni panga siku yako inayofuata siku moja kabla. Mfano labda kwamba kuna vitu ambavyo unataka kufanya katika siku ya kesho. Usisubiri kesho unapoamka ndo uanze kupangilia ufanye nini. Anza kuweka malengo yako leo kwa ajili ya kesho. Anza kuweka malengo yako leo kwa ajili ya kesho. Hiyo itakusaidia sana kuweza kutafakari ni namna gani tunaenda kufanyia kazi yale malengo ambayo umeweza kujiwekea, au yani itakupa motivation au itakupa muda kuweza kufikiria ni shughuli gani ambazo utazifanya kuweza kuhakikisha kwamba unakamilisha yale malengo yako ya siku ambayo inafuata. Kuliko kusema kwamba unaamka leo unaweka malengo, kuna tofauti mkubwa sana. Tofauti na yule ambaye amepanga leo malengo kwa ajili ya kesho, anapata muda pia kufikiria na activity gani ambazo atazifanya aweze kukamilisha yale malengo yake ya kesho. Hicho ni kitu ambacho ni kizuri sana sana. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kupangilia malengo yako ya kesho leo. Yaani kwamba leo itumie usiku kabla hujalala. Itumie kwanza kupangilia kwamba kesho utafanya nini. Usisubiri kesho ifike ndipo ujue kwamba nifanye nini leo. Hiyo ni kwanza ni ishara mojawapo ya kuonyesha kwamba wewe ni mvivu, lakini vile vile na haueleweki unataka kukamilisha nini katika maisha yako. Tumie siku ya leo kuweza kupangilia kesho utafanya nini. Hiyo itakusaidia kuweza kujua kwamba kesho siku yangu itaenda 1, 2, 3, 4 na hivi na hivi. Kwa sababu unaposema kwamba unaipangilia siku ya kesho kwa kutumia leo, ina maana unajua kabisa kwamba kesho masaa yako 24 yatatumia kwa ajili ya shughuli gani. Kwamba nitaanza nitakapoamka nitafanya hivi, labda nitakapoamka nitasoma peji 20 za kitabu. Nikimaliza kufanya kusoma peji 20 za kitabu, labda kuanzia saa 11 mpaka saa 10, kuanzia saa 11 labda mpaka saa 10. Kuna wengine wanaamka saa 10. Kuna mwingine anasema labda kuanzia saa 10 nitaamka saa 10, nitasoma peji 20 za kitabu mpaka saa 10 na dakika 45. Kuanzia saa 10 na dakika 45 nitafanya mazoezi mpaka saa 11 na dakika 15. Nikifanya mazoezi mpaka saa 11 na dakika 45, labda nitaingia kuoga na kujiandaa kwa ajili ya shughuli zangu. Saa 12 nitaanza kufanyia kazi orodha ya vitu vyangu vitatu ambavyo nimevipangilia pia. Mpaka saa 12 labda unasema nitakuwa nimeshamaliza shughuli zangu, zile orodha ya vitu vitatu. Unaangalia kuna ratiba ambazo umezipangilia pia. Kwa kuna umuhimu sana kuweza kuzingatia mbinu hizi nne ambazo nimeweza kushirikisha katika siku ya leo, na zina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Lakini kuna video nyingine katika YouTube channel yangu ya Lazaro Samwel ambayo nimeweza kuelezea ni mambo gani ambayo unapaswa kuweza kufanya unapoamka asubuhi. Ni video ambayo nadhani inaweza ikatilia mkazo sana kutokana na topic hii ambayo nimeweza kufundisha katika siku ya leo. Kwa sababu hapa nimekuonyesha ni namna gani mbinu nne za kuweza kutawala siku yako, uweze kuwa productive, uweze kuwa na nguvu ya kuweza kufanya kitu ambacho kinakuwa na maana. Lakini kuna hiyo video katika YouTube channel yangu, ukifuatilia YouTube channel ya Lazaro Samwel, utakutana na video ambayo inaelekeza mambo ya kufanya asubuhi. Ni mambo gani ambayo unapaswa kuweza kufanya asubuhi, asubuhi yako iweze kuwa njema. Kwa hiyo unaweza kuchukua muda wako ukaingia katika YouTube channel ya Lazaro Samwel and then ukatafuta hiyo video ukajifunza kitu fulani, pia kuongeza vitu tofauti na hivi ambavyo unaweza kufundisha katika siku ya leo. Mimi nadhani kwa vitu hivi nne au mbinu hizi nne ambazo nimeweza kushirikisha katika siku ya leo, nadhani nitakuwa nimefikia mwisho, na labda endapo kama kutakuwa kuna nyongeza ya mtu, kama kutakuwa kuna nyongeza yoyote katika somo la leo, ningependa kukaribisha wewe ambaye umeweza kuungana na sisi katika somo letu la leo. Mr. Jacob, chochote cha kuongeza katika somo la leo?
Asante sana na nashukuru kwa nani somo zuri ambalo umelifundisha. Nilikuwa nataka kusema kwamba hapo katika hivyo vitu vitatu vya kuorodhesha kwa vya kufanya kwa siku husika, vinapaswa zaidi pia viguse katika yale mambo makuu au vile vipaumbele vya mtu ambavyo amevipa katika maisha yake. Kwa hiyo kama labda mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye ana shughuli zake zingine, labda tuseme ni mtu labda kama ni mwajiriwa, lakini kwa wakati huo huo anataka kufanya vitu vingine ambavyo haviendani labda na ile kazi anayoifanya.
Mm.
Basi katika vile yale mambo ambayo atayaorodhesha ya kufanya kwa ile siku husika yatakuwa yanagusa yale mambo ambayo anataka kuja kuyatimiza kwa siku za mbeleni, au yale malengo yake makubwa ambayo yako nayo, kama ambavyo umeelezea kwenye sehemu ndogo.
Mm.
Kwa hiyo vile vitu vinaweza vikawa ni vitu vidogo, lakini vikawa vinagusa yale mambo makubwa ambayo yanakuja kutimia.
Mm.
Kwa mfano kama tuseme huyu mtu ambaye unaorodhesha vitu vitatu vya kufanya kila siku, aidha tukichukulia mfano wa mtu ambaye anataka kuandika kitabu na akasema labda kila siku asubuhi atapangilia labda kwenye kuandika kitabu, leo nitasoma labda, no, sio kusoma, nitaandika kurasa au maneno 1000 au maneno 500.
Mm.
Kwa hiyo kwa kupitia ule mtiririko wa kuendelea kufanya kila siku vile vitu vitatu, labda ndo ameweka katika lile lengo la kuandika kitabu, ndani ya muda fulani ile lengo lake litakuwa limetimia, lakini litakuwa limetimia kwa sababu alikuwa analifanya kila siku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama hivyo vitu vitatu vinatakiwa viguse hasa yale mambo makubwa ambayo mtu anataka kuyafanya, kwa sababu unaweza ukawa unapanga vitu vitatu kila siku, lakini hivyo vitu vitatu vikawa ni vipya, yaani kwamba leo ulichokifanya leo ni kweli umepanga vitu vitatu kila siku, lakini ulichokipanga leo ukifanya leo akiendani kabisa na ulichokipanga kesho, kesho kutwa, kesho kutwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unajikuta unafanya, utakuwa unaenda na ratiba, lakini unafanya vitu ambavyo labda havikupeleki mahali popote.
Yeah. Mm.
Kwa sasa vile vitu vitatu vinatakiwa viwe ni vile vipaumbele vya muhimu sana kwenye maisha ya mtu.
Ndio. Mm.
Alafu yale mengine yanayofuata ndio yanaweza akawa yale mambo ambayo ni ya kupita tu, labda ni jambo ambalo unalifanya leo lakini labda
Ni kweli. Mm.
halitakuwa na umuhimu sana. Kwa hiyo vitu vitatu vinatakiwa viwe ni vile vipaumbele vya mtu.
Mm. Yes, sir.
Nadhani huo utakuwa ni mchango wangu kwa leo.
Yeah. Yeah, ni kweli hivyo. Hiyo ni cha msingi sana kwenye hili swala hapa. Kitu ambacho ni cha msingi sana. Na unazungumzaje hili swala la kupanga siku inayofuata siku moja kabla, unalionaje lina?
Hilo ni la muhimu sana kwa sababu kuna kwenye kitaalamu ni kwamba unakuwa umeiandaa akili yako ikiwa inaweza ikakuletea baadhi ya matokeo au baadhi ya vitu ambavyo vile vitu ambavyo umevipanga kuvifanya kwa siku inayofuata. Maanake ni kwamba moja kwa moja utakuwa una uwezo wa kuiprogram.
Mm.
Tuseme ni sawa na mtu ambaye ameshaona ile kesho, na utaweza kuiona ile kesho kwa kuiandika kwenye ratiba, yani kwamba unaipangilia kwamba kesho nitafanya hivi na hivi, japo haiwezekani mambo yakaenda kama ambavyo ulivyopanga, lakini unapokuwa umepanga unakuwa umeweza kukamilisha zaidi ya 50% ya kile ambacho panga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiweza kuandaa siku moja kabla, alafu ukaenda ukapumzika, maanake unapoamka akili inakuwa inakupeleka moja kwa moja kwenye vile vitu ambavyo umevipanga. Kwa mfano tukichukulia kwa mtu ambaye labda anasafiri, alafu haiwezekani mtu akaamka asubuhi alafu akapanga kusafiri asubuhi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tukichukulia mtu ambaye anasafiri labda anaenda mkoani, alafu amejua kabisa kesho napanda basi la saa 12, na akalala akiwa amejua kesho anapanda basi la saa 12.
Mm.
Ni mara chache sana ukakuta mtu wa aina hiyo, yani amechelewa kuamka, automatically akili yake itakuwa inamuandaa kwamba natakiwa niwahi kwenye safari. Kwa hiyo vile vile kwenye yale mambo ambayo unayafanya ukiweza kuyapangilia, sio rahisi kuyasahau na itakuwa ni mojawapo ya hatua kubwa katika kuyatekeleza na yakaleta matokeo mazuri.
Mm. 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 Yaani ni moja jambo moja zuri sana. Na hili la tatu ambalo sijui kama utakuwa na nyongeza yote kwenye kuvunja malengo yako makubwa katika sehemu ndogo.
Aha. Hiyo ninaweza pia nikasema kwamba katika sehemu ambayo wengi huwa wanakosea ni hapo kwamba mtu anakuwa ana malengo makubwa lakini anataka atimize yote kwa wakati mmoja au kwa haraka, lakini unasahau kwamba ni kitu ambacho hakitawezekana kutokea kwa siku moja. Lazima iwe ni kitu ambacho anafanya kama hatua kwa hatua kwa hatua, alafu baada ya muda fulani kile kitu kinakuwa kimetimia.
Mm.
Kama nilivyotoa mfano wa kuandika kitabu, unakuta mtu anakuja anasema nataka kuandika kitabu, inawezekanaje? Au kitabu kikubwa hichi umeweza kukiandika kwa muda gani? Lakini kama haujakipangilia au ukivunja vunja kile kitabu, haiwezekani kikakamilika. Lazima ukigawanye, leo nitaandika hichi, kesho nitaandika, au kwa siku au kwa wiki nitakuwa naandika maneno kadhaa, then mwisho wa siku unajikuta umekamilisha. Kinyume na hapo, utajikuta unasema unasubiri siku fulani ndio ufanye, na kadiri unavyotaka kufanya, ukiona ile kazi ni kubwa, unajikuta unakata tamaa, unaacha, yaani unaanza kuchoka kabla hujaianza. Lakini kama umeigawanya, ukiweza kukamilisha kisehemu kidogo, unapata nguvu mpya ya kuendelea kukamilisha tena sehemu nyingine kubwa zaidi. Hivyo hivyo, mwisho wa siku unajikuta lile lengo limetimia.
Shukran sana Mr. Jacob, nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo umeviongeza na kama mtu amesikiliza kwa umakini, kuna vitu vingi sana ambavyo anaweza kujifunza.
Ndio, kweli kabisa.
Basi kwa wewe msikilizaji ambao unasikiliza kwa wakati huu, ningeomba kusisitiza tena kwa mara ya mwisho kwamba usubscribe katika channel yetu ili uendelee kupata mafunzo yetu haya ya YouTube ambayo tunatoa kila siku. Lakini vile vile usiache kualika na wenzao katika channel hii kusudi uendelee kujifunza masomo mbalimbali ambayo tunaweka katika YouTube channel yetu kila siku katika wiki. Mimi ningeomba niweze kutakia wakati mwema na Mungu aweze kubariki sana.